James 4:7, Yakobo 4:7. Kichwa cha neno: mkatae shetani naye atakimbia, na unyenyekee kwa Mungu atakuinua. Haleluya, amen. 7 inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpiga shetani atakimbia. Biblia ya Kisungu inasema submit to the Lord. Hallelujah. And resist devil and he will flee away from you. Bwana Yesu asifiwe. Kumkataa shetani ni kumkataa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anakuja na mawaidha juu ya mwanadamu na mashawishi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anakuja akitumia malaika zake ambaye tunawaitanga daimoni. Bwana Yesu asifiwe, ama pepo. Haleluya. So hao watumishi wa shetani ndio huwa anawatumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imetuambia mchana wa leo tunyenyekee mbele za Mungu. Haleluya. Tumtiini Mungu na tumkatae shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo Biblia inaongelea mawili. Jambo la kwanza ni kumtii Mungu ama kunyenyekea kwa Mungu. Alafu jambo la pili ni kumkataa shetani ama kumpinga. Haleluya. Kuna maana gani katika hii somo ya leo? Jambo moja, hauwezi nyenyekea kwa Mungu na unyenyekee pia kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hauwezi nyenyekea kwa Mungu na pia unyenyekee kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyenyekea kwa mmoja, pinga mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatufunza ya kwamba tunyenyekee mbele za Mungu, tunyenyekee mbele ya Kristo na tumkatae shetani na tupinge hata matendo yake. Haleluya. Na Biblia iko wazi kwa sababu inasema ya kwamba hata tutoroka, ataenda. Kumtiini Mungu, kumtiini Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu na kumkataa shetani. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi kwa shetani lazima useme no. Lazima useme hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Lazima Useme hapana.
Amen.
Yes. Lazima useme hii jambo hapana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kumpinga shetani ni kumwambia jambo hili unaniambia nifanye, hapana, mimi nimeokoka. Unapomwambia hivyo, unakuja upande wa Mungu. Unasema hili jambo hapana. Haleluya.
Amen.
Wacha tuone Genesis ama Mwanzo kifungu cha 3 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Maana hapo ndipo shetani alipomtokea mwanadamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni maandiko tu inajulikana, lakini kuna mambo tunajifunza kama kanisa ya kumkataa shetani na kumpinga na matendo yake maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inapozungumzia submit to the Lord and resist devil, ni mambo mawili tofauti. Moja ni ya kunyenyekea kwa Mungu, ingine ni ya kumkataa shetani. Kwa hivyo huwezi mtumikia Mungu na shetani. Haleluya.
Amen.
Na wale wanaomtumikia shetani hawezi mtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini malaika wa giza wanaweza kukudanganya, wakwambie shika kwote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani, malaika wa giza, anaweza kudanganya akwambie shika kwa Mungu na shika huku. Kwa sababu kuna wale wako kanisani hawataingia mbingu. Kwa sababu gani? Hawakufanya kusudi la Bwana, hawakufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili Mwanzo, ama kwa Kisungu Genesis.
Chapter 3 verse 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile mtunda ya mti yeyote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini mtunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msianguse, msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namu, shetani amekuja akitumia eti Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ni majaribu, na pia shetani anataka kuondoa mwanadamu katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamuuliza eti Mungu alisema. Unajua shetani akikuja na neno la Mungu huwa anatafuta kama umeshika neno, kama umesimama. Haleluya.
Amen.
Lakini kama hujasimama hilo neno huyu mama aliongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliongeza maneno, msianguze. Mungu hakusema msianguze, msinguse, akaongeza pale. Vile kanisa la leo linajaribiwa na shetani kwa sababu ya mali za dunia. Haleluya. Halafu wanasoma mstari wanaongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la leo wengi wamejaribiwa na shetani. Yaani hili njoka limekuja kanisani kujaribu kanisa la Kristo ambaye ni mke wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu sasa wengi wameongeza maneno, yaani Mungu hakuyasema. Wameongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana hakuyafia msalabani, wameongeza. Mambo mengi wameongeza. Bwana hakuyafia msalabani. Haleluya.
Amen.
Amen. Basi mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa. Nasikia vile shetani huwa anaenda kinyume na Mungu. Mungu anasema mutakufa. Haleluya.
Amen.
Naye shetani anasema hamutakufa. Haleluya.
Amen.
Hata leo tu shetani anachanganya watu, akiwaambia hakuna mbingu, akiwaambia hakuna mbingu kamwe, mtu akikufa dunia yake imeisha. Lakini huu wote ni uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana shetani yeye undanganya, amekuja mahali hapa ili andanganye huyu mwanamke, na akijua ya kwamba mwanamke akianguka, mwanadamu ataanguka. Haleluya.
Amen.
Anaonyesha watu hakuna mbingu, yako ikiisha duniani imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Pasipo kujiuliza maswali. Huyu mwanamke Hawa aliumbwa na mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alipomaliza kumuumba na akamweka pumzi akawa uhai, Mungu anaongea na yeye macho kwa macho. Imagine. Haleluya.
Amen.
Vile aliongea na Adamu, hivyo hivyo ndivyo anamuongelesha mwanamke akimwambia kwamba uko huru wa kukula kila mti hapa, lakini ule mti uko katikati usikule. Life life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anazungumza na wewe live life. Haleluya. Lakini wakati shetani anakuja mbele zako unasahau. Haleluya.
Amen.
Unasahau muumba wako vile alivyosema, unasahau maandiko vile inavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani atakuja, atatumia neno la Mungu kukushauri akuangushe, lakini anasoma neno. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe umesoma neno vile Mungu anavyosema. Lakini ukimpa sikio atapenya. Ukimsikiza atapenya. Hapa ile jambo huyu mwanamke angefanya, angemkataa, angemresist. Haleluya. Angempinga, angemwambia hapana, mimi nilikuwa na muumba wangu akiniambia nisikule huu mti wa katikati, nikikula nitakupa. Angempinga hivyo pasipo kuongeza neno lolote.
Na shetani, wacha nikwambie, angeondoka mbele ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, angeondoka, angempinga vile Yakobo ametuambia, mpingeni shetani naye atawakimbia, ataondoka mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuko na kazi kanisa siku za mwisho la kukataa mashawishi ya nyoka, ambaye nyoka imekuja kanisani na kuonyesha kanisa, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe umeokoka, mbona unateseka? Kama wewe umeokoka, mbona unangonjeka? Kama wewe umeokoka, mbona una ngari? Kama wewe umeokoka, mbona unapitia mateso haya? Kama wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa linaulizwa. Ninasema kanisa la leo, nyoka amekuja kanisani kushawishi kanisa. Haleluya.
Amen.
Na anatumia tu maandiko. Haleluya. Haufai kuteseka, haufai kuhangaika, haufai kungonjeka. Haleluya.
Amen.
Haufai kuishi umasikini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengi wamesikia sauti hili la njoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. So mwanamke anaambiwa hatakufa. Haukufi. Haleluya. Hakufi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani shetani anashawishi kanisa, hata mkiishi kwa dhambi, mkimsifu Yesu, mtaingia mbinguni. Hata mkiishi tu kwa dhambi hizi siku za mwisho, mtaingia tu mbinguni. Huo ndio ushawishi wa njoka siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mkivaa aje, hakuna shida. Hata mkiweka nywele kiasi gani, hata mkijipondoa kiwango gani, hakuna shida. Hata mjipake damu kwa midomo, hakuna shida. Nyoka anashawishi kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wameokoka, wametengwa na dunia, hawafai kufanana na dunia. Haleluya.
Amen.
Umetengwa, umetengwa. Wewe ni mwanga, na mwanga hauwezi fanana na giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giza ikiingia hapa, huu mwanga utatoweka. Ni kumaanisha nini? Mwangaza ni mwangaza na giza ni giza. Mtu ameokoka ni mwangaza wa kuangaza, na mtu hajaokoka ni giza. Haleluya.
Amen.
Yeah, unafaa kuangalia maisha yako kama unafanana na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa linashauriwa, fanyeni hivi hakuna shida, fanyeni hivi hakuna shida, umbirieni hivi hakuna shida, umbiri hii maumbiri hakuna shida, fundisha hii mafundisho hakuna shida. Ushauri wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Alafu nasikia watu wengine wanauliza, mbona kama mimi si nabii wa ukweli, mbona niko na hayo magari? Mbona niko na hizi pesa? Mtu anauliza hivyo. Ufalme wa Mungu haupimwi na magari na pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haupimwi na mali za dunia. Haleluya.
Amen.
Nasikia mhubiri akiuliza, mbona kama hili kanisa hatumtumikii Mungu? Mbona tumebarikiwa, tuko na magari, tuko na pesa? Lakini si hivyo kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu huangalia moyo wa mtu na kuupima na kupima matendo yake yote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema njia ya mbingu ni nyembamba, mlango ni mwembamba kabisa, si mpana kama vile watu waendao jehanamu wanapenda kupita hiyo njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama ni mwembamba, umepimwa, matendo imepimwa. Matendo imepimwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu haupimwi na pesa na dhahabu na tunazitaka. Haleluya.
Amen.
Sio hivyo. Kama ni hivyo, wa dunia wote wale wako na magari huku ni wengi. Watu wabaya. Wako huku wengi. Wangepenya mbingu, lakini si hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haupimwi na hizo. Kwa hivyo unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na fedha na uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Uende kuzimu. Wengi uende kuzimu, ukuwe na hizo vitu uende kuzimu. Haleluya. Na kama ni hivyo unapimwa, basi Yesu angetuambia katika Luka ambaye tuliona last week ya Lazarus na tajiri. Lazarus aliingia mbinguni akiwa masikini. Na kanuni za Mungu ni kwamba hakuna chochote kimelaaniwa kitakachoingia wapi? Mbinguni. Haleluya.
Amen.
Halafu mhubiri atasimama hapa awaonyeshe mmelaaniwa kwa sababu ati nyinyi ni masikini. Uongo wa shetani. Haleluya.
Amen.
Kunao wengi wataingia mbingu kwa sababu ya umasikini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Kunao wataingia mbingu ukweli kabisa.
Nao watapenya. Lazarus alipenya mbingu akiwa hana kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengi sasa wanafundisha hiyo maandiko kinyume. Haleluya.
Amen.
Na tajiri akaenda kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haupimwi na hizo. Haupimwi na vile huyu mtu anakaa. Hapana, si hivyo. Rohoni, matendo yako, uhusiano wako wewe mtu umeokoka na Mungu na Yesu ni muhimu sana hata kuliko hizo mali, hata kuliko huo uongozi wa uchungaji, sijui wa unabii, sijui wa reverend, sijui wa nini. Uhusiano wako wewe binafsi ni muhimu sana. Uhusiano wako wewe na Mungu ni muhimu kuliko vitu vyote. Nakwambia ukweli, ni muhimu. Uhusiano wako wewe na Mungu ni muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Yes. Nimekwambia uhusiano wako wewe na Mungu ni muhimu sana. Basi nyoka amemwambia mwanamke hapa hatakufa. Mwanamke anasikiliza, hamkemei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo njoka ako kanisani tu anatembea hivi, tembea hivi, tembea hivi. Anakuja kwako, saa hiyo wewe ni mgonjwa na umeokoka, unamtumikia Mungu. Joka anakuja anakunongonezea kwa masikio. Kama wewe umeokoka, mbona umegonjeka? Sauti hizo zinasikikanga sana. Unakosa pesa kabisa, kashida kanakuja. Joka anakuja anakuuliza, kama wewe umeokoka, mbona hupati pesa? Mbona hii shida? Mbona? Sauti hizo zinakuanga kwa mtu sana, zikurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anataka urudi nyuma kwa imani, uone kweli, hapana, hii kitu hapana. Haleluya. Hayo maswali imejaa kanisani.
Amen.
Imejaa kanisani. Lakini kweli ni njoka ako kanisani. Kwa maana ni siku za mwisho kabisa. Uovu ule uko duniani ni mbaya. Hata huwezi linganisha na wakati wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka niseme Mungu alihukumu ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Alihukumu ulimwengu wakati wa Nuhu. Akasave familia ya Nuhu. Akaua hao watu wengine wote pamoja na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Mungu alihukumu Sodom and Gomorrah kwa sababu ya nini? Dhambi. Akachoma wote, akasave mtu anaitwa Lutu na familia yake, lakini mke hakutoboa. Aliangalia ile mali inachomeka kule, akaangalia nyuma. Na ilikuwa sheria usiangalie nyuma. Kafanyika chumvi. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka ile mali imechomeka huko. Walichomeka wote kwa Sodom na Gomora pamoja na watoto. Hivyo hivyo wakati wa Nuhu dunia mzima walimezwa na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka niseme pia hukumu ya Mungu inakuja pia duniani. Haleluya.
Amen.
Na tuko kizazi cha mwisho. Hukumu ya Mungu inakuja kuhukumu dunia kwa moto. Kwa moto. Haleluya.
Amen.
Amina. Yes. Si mchezo. So mwanamke angefanya nini? Angempinga. Haleluya.
Amen.
Akamwambia hamtakufa, mtakuwa kama Mungu. Nasikia uongo. Eh? Huyu ni shetani anaongelesha Hawa. Anamwambia hamtakufa, mkikula huu muti mtakuwa kama Mungu. Mshike hayo maneno. Maana shetani huongelesha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakujanga na uongo. Lakini uongo wake ni mtamu. Uongo mtamu. Injili ya prosperity, injili tamu sana. Haleluya.
Amen.
Injili tamu sana. Injili ya prosperity, injili ya kunawiri, injili tamu sana kanisani, lakini haikupeleki mahali, nakwambia ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Ukweli ni tamu sana kusikia umebarikiwa, kusikia siku ya leo utainuliwa, kusikia siku ya leo Mungu atafanya kitu fulani, kusikia siku ya leo Kusikia mtumishi wa Mungu anasimama mbele yako anakwambia, nilikuwa na Bwana, Bwana amenituma kwako, siku ya leo milango inaenda kufunguka. Watu wanasimama wakisikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale wenye dhambi waliotenda dhambi hiyo wiki wanasimama. Lakini wacheni niwaambie kwamba kujiweka sawa na Mungu ni kutubu dhambi zako, ni kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Lakini unaona watu wanatia bidii kila wakati, anatia bidii kwa sababu wameambiwa watabarikiwa, wameambiwa watabarikiwa. Hivyo tu. Acha tukasikia mtumishi wa leo anasimama anawaambia amesikia sauti kutoka kwa Bwana. Mnaenda kufunguliwa milango. Sauti za uongo zimejaa duniani. Unatoka pale unatia bidii unang'ang'ana. Hey. Hallelujah.
Amen.
Mkatae shetani. Shetani atakuja na mazuri. Malaika wa giza. Lakini huwa anajivaa kama wa nuru. Hallelujah.
Amen.
Hapa amekuja, unaona anamwambia mwanamke, mkikula huu mti hamutakufa. In another way anamwambia mtaishi na mtakuwa kama Mungu. Na sivyo Mungu alipomwambia Adamu, na sivyo Mungu alimwambia Hawa. Siku za mwisho. Hallelujah.
Amen.
Mnajua hizi fedha watu wanahubiriwa. Hallelujah.
Amen.
Na fedha si mbaya, lakini unajua hizi watu wanahubiriwa na kanisa limeshauriwa mambo ya fedha na magari. Mnajua kuna sheria zinaundwa ulimwengu wa giza ambayo wa namba 66 unakuja kutawala dunia, namba 66 unakuja kutawala dunia. Kuna sheria, kuna mkakati zingine zinaundwa. Hallelujah.
Amen.
Walijaribu wakati wa corona waone kama mwanadamu wote duniani anaweza kontroliwa. Hallelujah.
Amen.
Wakipunguza watu na vifo, pia walikuwa wanataka uone kama mwanadamu anaweza kontroliwa. Hallelujah.
Amen.
Maana utawala wa mnyama wa 666 utatawaliwa na mfalme mmoja akitumia nguvu za giza za shetani. Na saa hii wanakuja na mikakati ya kuangusha economy. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Na watu matajiri watakuwa na shida, maana kutakuwa na vipimo za pesa zile ziko benki. Wale watu wamesave pesa benki, matatizo inakuja pale mbele. Hallelujah.
Amen.
Nawaambia ukweli. Nawaambia wale wamesave mabilions, matatizo inakuja mbele. Kuna pesa hutakuwa unaweza withdraw. Mijengo inakuja kusimama ile kubwa mnaonanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Watakuja kufanya watu wawe chini chini, kipato wao watiifu, si matajiri. Hallelujah.
Amen.
Ufalme unakuja na mikakati, ninawaambia ufalme wa giza. Lakini wenye wataokoka hapa, hallelujah, katika hicho kisasa kinakuja, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale watahifadhi kwa kilimo, ninawaambia hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haitakuwa rahisi pesa zikiwa kwa benki. Hallelujah.
Amen.
Amina. Inaenda kuwa ngumu siku zinazokuja. Maana mikakati inayoendelea kwa ulimwengu wa giza, wanatayarisha ufalme wa giza wa 666 ukuje utawale dunia, maana muda wao umewadia. Sikuwa nataka kuingia huku sana, lakini ni muhimu ujue. Ni muhimu hata wewe unanitazama ujue. Sikuwa nataka kuingia, hiyo ni somo mrefu. Hallelujah.
Amen.
Wacha turudi. Kanisa linapaa kumpinga shetani ama kumwambia hapana, sivyo neno linalosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, sivyo neno linalosema. Hallelujah. Sivyo Mungu alisema. Huyu mama alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia msikule huu mti. Sasa joka naye anakuambia mkule hamtakufa. Mtakuwa kama yeye Mungu. Hallelujah.
Amen.
So shetani anapindua neno la Mungu, anafanya Mungu ni muongo na si muongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakuwa Alafu macho yenyu itafunguka. Macho ikifunguka mkue kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkikuwa kama Mungu mjue mema na mabaya.
Haleluya. Mwanamke akakubaliana na shetani. Angalia yule mti akaona unapendeza, unavutia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ameambiwa atakuwa kama Mungu. Ay, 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 ay. Kiburi kikamjaa. Kaenda akachukua akakula, akapatia mume wake. Mume wake naye hakupinga akakula. Wewe mbona ulikubali? Adam, mbona ulikubali? Kwa nini ulikubali? Kwa hivyo ukishawishiwa na mtu utende dhambi, mpinge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na chance ya kukataa, usifanye hiki. Mimi sifanyangi hiki. Mimi hiki sifanyangi, nimeokoka. Wacha Mungu wako ajulikane katikati ya wanadamu. Yesu alisema, yeyote atakayenishuhudia mbele ya watu, hata mimi nitamshuhudia mbele ya Bwana, mbele ya Mungu wangu, mbele ya Baba yangu. Kwa hivyo ukimshuhudia Yesu katika watu, ndio hao. Tuseme watu wametokea mahali na maovu, waambie hapana, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana na hayo matendo ni maovu, siwezi fanya. Hivyo ndivyo Bwana anataka. Haleluya.
Amen.
Na uanze kumshuhudia mbele ya watu, mbele ya maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie kitu mnafanya ni mbaya. Haleluya. Mimi sienendi na hii. Na Mungu anatafuta watu kama hao. Wanaweza pinga ila za giza. Wanaweza kataa maroho. Maroho zimetumwa duniani nyingi, zinashawishi wanadamu. Wanadamu sura zao zimegeuka. Wanafuata sura zinakaa za mapepo. Na mapepo inatembea huku inawaambia nyinyi ni warembo. Uongo. Meoza. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaambia pepo duniani zinatembea. Haleluya.
Amen.
Zimegeuza sura ya mwanadamu. Mwanadamu anajibadilisha rangi. Halafu pepo zinatembea, zinamwambia wewe ni mrembo. Hai, wewe ni mrembo, sijui unakaa. Uongo. Jehanamu unatengenezewa makaa makali. Haleluya.
Amen.
Yes. Makali. Wakati unaambiwa ni kumbe pepo inakusifu tu, inakungojea huko kuzimu. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke akaanguka kwa sababu shetani amemuumbilia maumbili tamu. Shetani anakuja na kitu kitamu, kitu unachoona. Haleluya.
Amen.
Maana mti ulikuwa unaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo ameingia kanisani pepo mchafu ambaye anahubiri vitu zinaonekana na macho. Anakuambia pata magari, pata pesa, pata sijui nini, pata promotion, pata sijui nini. Ukitoka pale tamaa zinakunjaa back. Haleluya.
Amen.
Hauna nafasi na Mungu. Zile vitu zinaonekana. Hapa shetani anamshawishi mwanamke kwa kitu anachokiona na macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu anachokiona na macho. Na ipo ndipo watu wanashauriwa kanisani, joka limeingia. Haleluya.
Amen.
Limeingia kanisani. Ile vitu shetani, ile vitu unaona, hiyo ndio atatumia. Kitu yenye unaweza ona, ile ngari kweli ni mzuri. Mnaenda mnaambiwa mumiliki. Mnaenda unashika ngari za wenyewe. Namiliki hii ngari kwa jina la Yesu. Ngari ya wenyewe. Ile tamaa ya covetousness, ile inakataliwa kwa sheria 10, unaifunja. Natamani vitu za wenyewe. Namiliki hii ngari kwa jina la Yesu. Ninamiliki hizi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Vitu zinaendelea duniani za njoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Watu wafunguke macho. Kataa shetani, kataa, mkatae, naye ataflee, atakimbia, atakuondokea kwa jina la Yesu. Huyu mama angemkataa, hakungekuwa na shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Lakini nashukuru tuko naye Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Nasema hata anguko la mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na Kristo Yesu. Na saa hii mwanamke anayeshauriwa na njoka ni mwanamke anaitwa kanisa la Yesu Kristo, bikira. Haleluya.
Amen.
Ndio anashauriwa na njoka na mambo matamu. Unasikia maumbile ya shetani matamu. Ni matamu kwa huu mwili.
Hayo mahubiri ikihubiriwa, watu watapepa viti kwa kanisa, watu watalia, watu wataona Mungu amefika. Lakini kumbe ni uongo, mnaelekezwa jehanamu. Shetani alijua ya kwamba mwanadamu akianguka atapata mali za mwanadamu, atapata upenyo katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua atapata upenyo na atawale dunia illegally. Ikiwa mwanadamu ndiye anastahili kutawala dunia, lakini shetani akachukua hivyo. Na Yesu anashuhudia yeye ni baba, baba wa uongo, mtawala wa dunia hii, muuaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua kwamba mtapoteza maisha ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata hivyo ndivyo anashauri mwanamke wa kanisa ambaye ni bi harusi anangojea kuolewa. By the way, wacheni niulize swali. Mtu akingojea kuolewa, bi harusi mwenye anangojea huwa anatangatanga?
Hapana.
Unajua vizuri kufikiria maswali. Bi harusi siku zake zikikaribia za kuolewa huwa anatangatanga kule na huku na kule?
La.
Huwa anajifisha, anajitenga, maana anaenda kuolewa. Haleluya.
Amen.
Anajitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamwezi muona mpaka siku ya harusi. Haleluya.
Amen.
Na hata hivyo ndipo kanisa, Yesu anazungumza na kanisa, lijitenge na dunia. Lijitenge na mambo za dunia. Mimi ninashangaa vitu zinatokea duniani, unaona walokole, watu wameokoka, wanazikimbilia, hata waulizi imetoka wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kama shetani alishauri mwanamke na mwanamke naye akashauri mume, hata wa leo iko hivyo tu. Mwanamke anashauriwa naye anakuja anashauri mume. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye mume anaona hii kitu niliipinga, lakini saa hii ni kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaume ndio wameshika hizo sana, kurembesha wanawake na vitu hawajui zimetoka wapi. Haleluya.
Amen.
Yes. Kurembesha, urembo, urembo. Urembo umetoka wapi na hukuwepo? Na Mungu aliyeumba mwanadamu kwa mfano wake, inamaanisha sura ya Mungu ni mbaya?
La.
Unajua kuna maswali unafaa kujiuliza ukiletewa hata vitu, ambiwe fanya. Ni kwa sababu, na unafanya kwa sababu watu wanafanya. Unapotea. Sitaki niingie, hiyo ni somo ya siku ingine nayo. Takuja tu. Wacha tuende kwa hiyo Mathayo 4. Yesu naye anajaribiwa. Nimalizie hapo. Matthew. Yesu naye anajaribiwa. Tuone naye Yesu Adamu wa pili. Yesu alikuja kama Adamu wa pili kwa kuokoa mwanadamu. Naye anamjibu shetani aje? Maana hata yeye alikujiwa na njoka. Ile njoka lilikujia huyu mwanamke, lilikujia pia Yesu. Njoka, shetani mwenyewe. Napenda kutumia njoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimkujia Yesu. Mathayo 4. Matthew 4. Tuone naye Yesu alipambana na hili njoka namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joka lipo duniani linataka huyu mrembo wa Yesu. Huyu mrembo anaenda kuolewa, yaani kupenya mbingu. Unajua mbingu ni nzuri wapendwa. Kupenya mbingu. Haleluya.
Amen.
Na Yesu alisema anaenda mbinguni kufanya nini? Kutengeneza makao, maana mrembo lazima atengenezewe makao. Makao mazuri ya dhahabu, ile mnasikia Biblia ikisema ya dhahabu. Mpitiange barabara za dhahabu, nyumba za madhahabu, vitu za dhahabu. Haleluya.
Amen.
Lakini shetani anajua mbinguni ni kutamu, lakini amekuja andanganye mwanadamu, ampeleke mahali pa giza torondo na moto unaochoma kibiriti. Haleluya.
Amen.
Pa mateso. Kwa uongo. Anakuja na mali za uongo. Haleluya. Na watu wanaona, si fulani amepata ngari. Hii, hapa kuna Mungu. Kumbe nyuma yake hakuna Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati Mungu ambariki, Mungu anabariki, na baraka za Mungu kulingana na maandiko ni za ukweli, huwa hazileti majuto. Oh, haleluya.
Amen.
Hazileti majuto wala kilio. Matthew 4, Mathayo 4. Tuanze mstari wa kwanza.
Kisha Yesu alipopandishwa roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Nasikia? Ajaribiwe. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mnasikia shetani vile anamwambia? Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, haleluya,
Amen.
Amuru hayo mawe yawe mikate. Yaani shetani anajua ya kwamba kitu kimoja, mwana wa Mungu ako na uwezo, haleluya, wa kuamuru mawe iwe nini?
Amen.
Mikate. Anajua. Haleluya.
Amen.
Anajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua mwana wa Mungu ako na uwezo wa kuamuru mawe iwe mikate. Haleluya.
Amen.
Saa hii kanisa ambaye ni bibi harusi wa Yesu, joka ameingia ndani ya kanisa, anasema ya kwamba kama wewe umeokoka, kama wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yohana kifungu cha kwanza mstari wa 12 inasema ya kwamba waliompokea Yesu wamefanyika wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Halafu unaenda una quote hiyo scripture. Unasema kama mimi ni mwana wa Mungu, sifai kuteseka, sifai kungonjeka, sifai kuhangaika, sifai kuishi maisha ya chini. Hey, haleluya.
Amen.
Na unaanza kupinga hizo vitu. Sasa ukiomba pale, hauna nafasi ya kumwabudu Bwana. Unapinga tu shetani, unaona tu hizi shida zilikuja kwa sababu ya shetani. Haleluya.
Amen.
Imani yako inaenda chini. Na hivyo ndivyo ilivyo. Yaani ni kweli wewe ni mwana wa Mungu, umempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli uko hali ya chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si uzidi kutafuta uso wa Mungu na kungojea Bwana. Ni kwa sababu kuna tunda moja linaitwa long suffering. Lazima long suffering. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akikujia na hili neno, anataka utoke kwa imani, uanze kupingana na mapepo, uanze kupingana na nini. Haleluya.
Amen.
Kanisa nilapandilika tu, nakuwa sasa ni mapepo. Mapepo. Ukiingia kanisani mapepo. Unarusha mangumi huku, ni mapepo, ni mapepo. Maana kuna injili ulihubiriwa ambaye ikakupeleka wrong way, ikakupeleka kwa njia mbaya, njia ya tamaa na matamanio na tamaa na tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wacha tuone Yesu kama atangeuza mawe hiyo mkate ama atamjibu shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo chini, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 4 hapo, Yesu amejibu. Yesu ameanza kupigana na shetani pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna shetani akikuja na neno, haleluya.
Amen.
Shetani akikuja na scripture akushauri ili utoke kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie imeandikwa. Antipasi wanashauri wapendwa kusoma neno. Imeandikwa. Alimwambia imeandikwa. Hiyo iko katika Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3. Yesu anakoti maandiko. Kumbukumbu la Torati 8:3. Jua Yesu ndio anakoti hayo maandiko. Deuteronomy 8:3 anakoti pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wana wa Israeli, unajua hili neno Musa alipokuwa anawahubiria, walikuwa wameenda safari mrefu, lakini viatu hazikuisha, nguo hazikuraruka. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana liliwahifadhi jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hatuishi kwa sababu ya mkate tu, tunaishi kwa neno la Mungu litokalo kwa kinywa cha Mungu, ndilo linatufanya tuishi. Hey, haleluya.
Amen.
Hatuishi kwa magari tu, hatuishi tu kwa fedha, bali tunaishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, tunaishi kwa neno la Mungu. Wachawi wakituma urogi, urogi unakanzuliwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakijaribu kwenda kwa wanganga, wanaambiwa Mungu wa huyu ni mkali, Mungu wa huyu hatumuwezi. Ni kwa sababu Bwana yupo pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Yes, tunapona kwa neno la Mungu, tunaishi kwa neno la Mungu. Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Amejibiwa majaribu ya kwanza. Kanisa limejaribiwa jaribu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa kama wewe umeokoka, kama wewe ni mwana wa Mungu, na unaona wengi wanasikia hii sauti. Wewe nisikize mpendo unayenisikiza. Haleluya. Unayenitazama, hii sauti imejaa kanisani. Kama umeokoka mbona unateseka? Kama umeokoka mbona uko na magonjwa haya? Kama umeokoka mbona hizi shida? Kama umeokoka mbona unapitia hayo? Haleluya. Kuna maandiko naye ni mengi inazungumzia mateso tutakayepitia kwa sababu ya Kristo Yesu. Na ni lazima mtu wa haki ameokoka apitie hiyo njia. Yesu anasema aje? Chukua msalaba wako nibebe. Yaani shiriki mateso ya Kristo. Wewe shiriki mateso ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani anakuambia hapana, hufai kushiriki mateso, hufai kufanya hivi. Wewe ni mwana wa Mungu, unafaa kukaa starehe, unafaa kuendesha ma V8, Mercedes Benz. Wewe ni mwana wa Mungu. Anakuletea tamaa. Hey, unaanza kupigana na mapepo. Yaani inakuwa ukiingia kanisani hauna kazi ingine, unakemea vitu havipo. Haleluya.
Amen.
Yesu alisema tafuteni ufalme wa Mungu na haki zake. Haleluya. Nayo mambo mengine na wasumbua mtaongezewa. Haleluya.
Amen.
Watu huwa wanajali kesho watakula nini, kesho watavaa nini, wanahangaikia vitu za dunia badala ya kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, shida iko hapo tu. Badala ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki zake na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi mali zingine mtaongezewa. Mtaongezewa. Kuhangaika kwako, Biblia inasema kuhangaika kwako na kufadhaika kwako kwa sababu ya kesho hakuwezi kukuongezea nywele ya kichwa chako nywele moja. Hakuwezi kukuongezea. Na kipimo Mungu amekupimia haiwezi ikaongeza kufadhaika kwako kwa sababu ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana watu wanafadhaikanga na kesho sana kuliko kumtafuta muumba wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyetuumba ako na nguvu, ako na uwezo mwingi sana wa kushinda nguvu za giza, wa kushinda wachawi, wa kushinda mapepo. Hey, haleluya.
Amen.
Aliyetuokoa anaponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Aliyetuokoa anakomboa. Aliyetuokoa alikata laana msalabani, akaikata. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hatuko chini ya laana. Haleluya.
Amen.
Waliompokea Yesu, tuliompokea Yesu, hatuko tena chini ya laana. Ni kwa sababu Biblia inasema alaaniwe mwenye anayeangiwa kwa muti. Na ni Yesu alisulubishwa kwa muti, alichukua laana msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Acha basi Yesu amekuja mwambia mwanadamu aishi kwa mkate tu. Twende hapo chini. Kisha ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Mji mtakatifu ni nani? Yerusalemu. Akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, nasikia ile mistari anatumia. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe, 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 jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuangizia malaika zake na mikono mwao watakuchukua, usinje ukajikwaa miguu wako katikati ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia? Anatumia, kuna neno anatumia hapa shetani anapomjaribu Bwana. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amemwambia hivyo ya kwanza, na hiyo pili pia anamwambia hivyo, na anamwambia imeandikwa, Mungu ataangiza malaika hawa utajikwaa. Iko katika Psalms, iko katika Zaburi. Hii anakoti maandiko shetani vile Vile alivyotumia tu akamwambia ati Mungu alisemaje, akakuja mwanamke ameuliza ati Mungu alisemaje. Hapa anatumia maandiko ndiposa amshinde Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli imeandikwa, Mungu ataagiza malaika, si ndio? Imeandikwa. Lakini ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 7. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Hiyo pia iko kwa Deuteronomy.
Amen.
Deuteronomy 6 mstari wa 13 na 16, pale utapata. Usijaribu Mungu wako, muumba wako, usimjaribu, imeandikwa. Maana hii ni kumjaribu. Ni kumjaribu. Kuna mambo unaweza fanya ukiwa umeokoka inakuwa ni kumjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa kuna mambo unaweza fanya iwe ni kumjaribu, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu wewe umeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haufai kuteseka, haufai kupitia mateso, haufai kupitia hii, haufai kukaa hali hii, haufai. Yaani shetani anakuja anakumbiria na wewe unaamuka, unaona hii kitu ni kweli, halafu unaanza kuenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Na saa hii ndio inaendelea makanisani, inaendelea kwa kanisa. Amen. Amen. Anatumia wewe ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu akijibu anajibu pia na mstari. Shetani amekoti mstari kwa Zaburi, na Yesu akatumia mstari kwa Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo inafaa kuwa kwa mpendwa ameokoka. Ni kweli umesomewa mstari wa baraka, lakini kuna kungoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kusubiri. Haleluya.
Amen.
Si vile nabii wako anakuambia ati ni siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu zingine zinatumwa WhatsApp kwa magroups. Ukiziangalia ni za uongo. Na ninawaambia hapa, wale wako kwa WhatsApp, unapata kwa group imeandikwa usipofanya hivi sijui utafanya, usipotuma hii message within 30 second, usiposhare hii message within 30 second, utapata hizi baraka. Uongo. Haleluya.
Amen.
Ziko kwa WhatsApp. Unaona uko kwa WhatsApp group, unaona umetumiwa kitu, story fulani ilielezewa, mtu akakuja mwishowe sijui akainulia kwa bariki. Unaambiwa usiposhare hiki kitu for 30 second whatever, hautapata hizi baraka. Uongo. Malaika wa giza washindwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema malaika wa giza, pepo wachafu washindwe, washindwe, waishiwe na nguvu. Wanadanganya wapendwa, waishiwe na nguvu kwa jina la Yesu. Vitu za uongo na watu wale ndio wanashika pale. Nawaambia ni za uongo. Hati usiposhare hii kitu within 30 second, within 30 whatever, hizi baraka utapata. Usiposhare hii kitu sijui Yesu atakufanya aje. Ni Biblia, uongo. Bwana asifiwe. Uongo umejaa, umejaa. Watu jihadharini. Tuko siku za mwisho. Njoka ako kanisani. Anauliza kanisa, kama nyinyi mmeokoka, kama nyinyi ni wana wa Mungu, mbona mkae hali ya umaskini? Mbona mkae hali ya shida? Mbona mkae hamuna magari? Mbona mkae hamuna fedha? Mbona mkae hamjafungua akaunti za benki? Mbona mkae hamjafanya nini? Haleluya.
Amen.
Siku za mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku inakuja mbaya ambayo mtajua fedha haina kitu, magari haina kitu. Ilikuwa tu kionjo wakati wa corona. Sema kionjo.
Kionjo.
Kama kule Italy watu walikuwa wanatembelea, wanatupa pesa chini, wakiangalia watu vile wamekufa na pesa iponyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu tunayemtumikia anaponya. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mkuu, anaponya, anatendanga miujiza ambaye hata madaktari hawawezi, hata madawa ya dunia hii ikiunganishwa na madaktari masayansi wote hawawezi, kwa sababu yeye ni zaidi ya zaidi ya zaidi. Haleluya.
Amen.
Akili zote zinatoka kwake, maarifa zote zinatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni Mungu wa kusifiwa, ni Mungu wa kuabudiwa. Haleluya.
Amen.
Yes. Watu wanahangaika tu, sijui wanatafuta nini, wanatafuta nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisani, sikieni sauti ya Mungu. Kataeni nyoka. Resist devil and he will flee away from you. Mkatae, mpinge shetani, mpinge kabisa, atakuondokea. Lakini wameshindwa kumpinga, wanapokea maumbili zake. Ako kanisani anatembea. Vile Yesu alijaribiwa, hivyo ndipo kanisa linajaribiwa, kwa sababu wakati unakaribia wa bi harusi kuolewa, unangonga hivi, ambia hapa. Naye joka la zamani alitaki kanisa lipenye mbingu. Tutapenya kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Naambia kama wewe umeokoka, kama wewe ni mwana wa Mungu, mbona unapitia hizi maswali? Wewe umeokoka mpendwa, hufai kusikiza. Roho Mtakatifu ambaye ndio anatusaidia hapa duniani hawezi ingia ndani yako akuulize maswali hivyo, na yeye ndiye muweza wa yote, na yeye ndiye amekuokoa. Aanze kukuuliza mbona umeokoka, mbona unapitia hizi maswali. Ni za yule anayejaribu ambaye ni joka la zamani, shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey. Yes. Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi ati yako ndani yako aanze kuuliza mbona unapitia mateso. Haleluya. Kwa sababu Roho akiwa ndani yako, ukitenda dhambi atakushauri utubu. Hiyo ndio kazi yake. Hawezi kuambia hii nini nini. Na kama kuna mateso unapitia atakwambia ulipitia kwa sababu hii, tubu. Hivyo hivyo ndio guidance ya Roho Mtakatifu. Lakini wewe mbona anakuambia kama umeokoka, kama wewe ni mwana wa Mungu, sijui shida hii, sijui nini. Shetani ashindwe kabisa. Shetani hapa achoki, hiyo ni ya pili, anampeleka ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlimani mrefu mno. Mara tatu. Mara tatu. Akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Na sasa anamuonyesha mali za dunia zote. Alipewa. Alichukua kwa uongo wa kudanganya mwanadamu, alipewa. Alichukua kwa haramu. Sasa anamwambia si mali, acha tuone. Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sasa anaambiwa na njoka, hii mali yote, hii mali yote, hii mali yote nitakupea kama utaniabudu. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kanisa, joka limeingia. Nasema joka liabudiwe. Awapatie magari, awapatie manyumba mazuri. Haleluya.
Amen.
Joka kanisani, liwape mali, mumbiri mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongo. Yesu akamwambia imeandikwa. Haleluya. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana wako, umwabudu yeye peke yake. Haleluya.
Amen.
Umwabudu Mungu peke yake. Kumbukumbu la Torati 6:16 na mstari wa 16 na mstari wa 13. Usiabudu kitu kingine, Mungu peke yake. Na sasa anamfukuza, anamwambia ondoka shetani. Shetani akikuja nao mhubiri, mwambie ondoka. Ondoka. Kanisa, ile kanisa vile ilikuwa na ile kuongopa dhambi, kujitenga. Hiyo kitu iliisha. Hatimaye shetani anakuja na mahubiri, msijitenge, msijitenge, kwani mtapata hizi mali anje mkijitenga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona kanisa la leo wengi wanapanana, wakitoka hapa nje utajua huyu ametoka kanisani na mwenye hajatoka kanisani ni nani. Hauwezi jua. Sana sana wanawake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vijana wa leo, marasta, manywele sijui zinakaa aje, mtu vile alilala ikasimama tu, hivyo ndivyo anakuja kanisani. Jeans, suruali ya ndani ya kijana inaonekana. Alafu ukitoka pale nje, huyu mtu ametoka kanisani, akipatana na kijana mwingine pale, hata jeans yake imeanguka, masuruali yote inaonekana. Na wanavaa tu t-shirt twingine twa utoto. Ni nani aliwaambia watu wa kanisa, watu wa Kristo hufanana na dunia? Uongo. Hafanani.
Na wazazi wako wakukemei, wanakuambia unatopoa kwa sababu wanaona unakuja kanisani na umejaa pepo, mapepo imekujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Suruali za kizazi ya leo si kwa wasichana, si kwa wavulana, suruali za ndani. Hii pepo imetoka wapi? Ni pepo ishindwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatafuta hiki kizazi mwenye atakayevaa vizuri, na waambie mtu ameokoka ni mwanga, yaani kielelezo. Si watu wanafanana, tunafanana anji, tuko tofauti. Haleluya.
Amen.
Hata kule tunakoenda katika ulimwengu wa rohoni ni tofauti. Mbingu na kuzimu ni tofauti, na mbingu na jehanamu ni tofauti. Hata hatuwezi fanana, hatuwezi ongea lugha moja. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani atampinga shetani katika hiki kizazi? Mwambie hapana, siwezi vaa hivi. Kuna nguo siwezi vaa, nimeokoka. Hey! Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguo naweza vaa na kuna nguo siwezi vaa. Kuna nywele naweza lea kiwango fulani na kuna vile naweza fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, mpingeni shetani. Yesu alimpinga akamwambia, ondoka shetani, imeandikwa. Msujudieni tu Mungu pekee, masanamu iende na huko. Na shetani anakuja kushauri kanisa imsujudie, iwape mali. Na wengi wamedanganywa, na ndiposa kunahubiriwa injili inaitwa ya kunawiri, injili ya uongo ambaye Bwana wetu Yesu Kristo hakuhubiri injili kama hiyo. Yaani shetani anakuja kuonyesha Mungu wenyu ameshindwa, mimi ndio niko na mali. Mungu wetu hajashindwa, Yesu Kristo hajashindwa kutubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako na mali zote na ako na uwezo wote, lakini